Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islamu, tuendelea swali namba 5. Swali namba 5 anasema i'tadat Zubaidatu ala ru'yati damil haidhi fi awwali yawmin inda qada'i alhaja tarahu bisifatihi inda mashi almawdi'i faqat wa fi alyawmi athani yanzilu bisuratihi at-tabi'iyya famata tabda'u hisab alhaidh. Mwanamke huyu yeye amezoea sawa kwamba huwa anaona damu yake ya hedhi siku ya mwanzo anapoenda kujisaidia, anapokwenda kujikema kwa ajili ya kutoa mkojo na nini, ndipo anaona na damu siku ya kwanza. Anaona katika sifa zile, anaona sifa zake sawa, anaiona ile damu kwa sifa zake anapogusa ile sehemu, maana yake anakwenda kujisaidia. Sasa akaenda kujisaidia, akaenda haja, maana yake anapojikema na nini ili atoe ile haja, akigusa anaona kuna damu sawa. Afu siku ya pili ndio damu inaanza kutoka kawaida. Sasa nauliza, hali kama hii, mata tabda hisaba alhaidh au hisaba haidhiha, kwa hali kama hii lini aanze kuhesabu? Kwamba aanze kuhesabu ile jana ambayo alipoenda chooni kujisaidia ndio akaanza kuona, ama kesho yake? Jawabu nasema hivi: la yu'addu damu alkaminu haidhan ma lam yakun faidhan binafsihi wa alayhi tabda hisab alhaidh min alyawm athani alladhi nazala bisuratihi at-tabi'iyya. Sawa, damu ya hedhi, damu iliyojificha ndani haihesabiwi kuwa hedhi maadamu haijaanza kutoka yenyewe. Yani inaitwa damu taftishi, hukumu yake kwamba mwanamke maadamu damu haijaanza kutoka nje ni mpaka aanze kujikema, ile damu haihesabiwi kuwa ni hedhi. Kwa sababu ifahamike mwanamke hedhi, damu ya hedhi anayo tu, lakini inaweza kupewa hukumu ya hedhi wakati gani? Inapotoka. Kwa hiyo kama haijatoka haihesabiwi kuwa ni hedhi. Sawa, damu iliyojificha. Kwa hiyo mwanamke hawajibiki kwa fatwa Samatu Sheikh Al-Khalili, hawajibiki mwanamke aanze kutafuta damu. Maadamu damu haijatoka haihesabiwi. Kwa hiyo hesabu yake huu itaanza siku ya pili ambapo damu imeanza kutoka yenyewe. Umenifahamu vizuri? Kwa damu ya hedhi haitafutwi. Damu ya hedhi inatoka. Faidhun binafsihi. Katika sifa ya hedhi ni damu inayotoka yenyewe. Kwa hiyo ile siku ya mwanzo alipokwenda chooni, halafu akaona damu ile sehemu yake, baada ya kuwa sababu ameenda kujisaidia na amejikema na nini, ile siku bado yeye hajaingia hata mzunguko wa hedhi. Mzunguko wake wa hedhi utaanza kesho yake ambapo damu itaanza kutoka yenyewe. Wallahu.